Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, leo tuko hapa maeneo ya Manzese Midizini, nyumbani kwa Alex Ramadhani maarufu sana kwa jina la Ngedere, lakini mimi binafsi nilikuwa napenda kumuita Madenge, maona maana kwa sababu ni rafiki yangu sana na ni mdau mkubwa sana wa mchezo wa boxing hasa ngumi za kulipwa Tanzania. Ya, hapa nimekuja naye kupiga story mbili tatu katika kipindi hiki cha BBS, yani Bongo Boxing Story, ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na harakati za mchezo wa boxing hasa ngumi za kulipwa, jinsi zinavyokwenda na changamoto tunazokumbana nazo mbalimbali. Lakini hapa juzi kati kuna itilafu kidogo, maneno ambayo yalijitokeza kuhusiana na promota J Msangi kulalamika katika media na mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba anafanyiwa hujuma, anafanyiwa mambo mbalimbali yanayokwamisha katika harakati zake za kupromoti mchezo wa boxing Tanzania, ngumi za hasa ngumi za kulipwa. Na amezungumzia sana masuala ya wadhamini, jinsi udhamini jinsi unavyojitokeza nini na kadhalika, na changamoto anazokumbana nazo. Lakini vile vile kutokana na hiyo hali iliyojitokeza, wapo wadau wa boxing wakubwa ambao wamelalamika, wamemshutumu sana J Msangi. Vile vile miongoni mwa wadau wa boxing wakubwa waliolalamika akiwemo mwenyewe hapa Alex Ramadhani ambaye ni maarufu sana kwa jina la Ngedere. Yeye vile vile amemlalamikia sana promoter J Msangi katika harakati hizi za mchezo wa ngumi za kulipwa. Tusikilize malalamiko yake anasemaje kuhusiana na tuhuma anazomtuhumu promoter J Msangi. Bana Ngedere, vipi hali?
Poa, namna gani ndugu yangu?
Habari za masiku?
Mzeni.
Fresh.
Fresh, tuko poa kabisa.
Harakati nyingine
Harakati kama tunavyoendelea.
yani hatupoi kazi kazi.
Hatupoi, hapa ni show show.
Umeona hatupoi.
Hapa mlongoti chuma, bendera chuma, show show.
Mlingoti chuma, bendera chuma, shosho. Bana.
Waluguru tunasema show show.
Yeah. Sasa hebu niambie bana, promoter J Msangi, nadhani ulisikia malalamiko yake ya juzi akilalamika kuhusiana na kwamba anatendewi mambo ambayo si sahihi, anatendewa na mambo ambayo anafanyiwa hujuma zinazomkwamisha katika kuhakikisha kwamba katika harakati za kupromoti mchezo wa boxing nchini Tanzania. Je, hujuma hizi anafanyiwa kweli au wewe kama wewe unasemaje, unazungumziaje na anavyo kutokana na yeye mwenyewe J Msangi malalamiko yake ulivyoyasikia?
Kiukweli kutoka moyoni mwangu ngumi za kulipwa sisi tumepata nazo taabu sana. Mimi ni mtu wa kwanza kulalamika Azam TV kwa nini wanakuwa wanabezi upande mmoja kwenye mpira tu? Mimi ndio mtu wa kwanza kuanzisha chokochoko hilo. Lakini tulijadili, mwisho wa siku nilipeleka malalamiko kwa Mwakyembe, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri kwa sababu anapenda michezo, naona aliingia kona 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 mpaka kwa Azam TV. Mwisho wa siku nilishangaa wadhamini wameingia, wanakuja kutuonyesha ngumi zetu live.
Vizuri sana, kitu ambacho hakiwahi kutokea katika historia ya ngumi za kulipwa Tanzania.
Haikuwahi kutokea na kisingetokea zaidi ya kumshukuru waziri wetu Mwakyembe. Leo hii mapromota ni wajanja sana. Kiukweli J Msangi ameshawahi kufika hapa. Shomari Kimbau ameshawahi kufika hapa. Kaike Silaji ameshawahi kufika hapa. Mimi nawatambua wote. Mikataba mingi ya kwenda Russia walishawahi kuleta mabondia kwangu hapa na kuwasainisha hapa na kuwadhulumu mapromota hao. Nikiwataja hivi watasema kweli. Hii mimi nilioji mpaka kwa ule Chembela si nani.
Nilimhoji
Chembela ni nani?
yule mtangazaji yule wa Azam.
Ah, mtangazaji wa Azam. Vizuri.
Nilimhoji, nilimwambia wazo langu hili unalionaje? Kwa nini promoter ni huyu huyu tu J Msangi?
Hakuna promota mwingine, na wakati kuna mapromota wengi
Hakuna promota mwingine. Mapromonga wengi wakiandaa mapambano yao, kwa nini nao hawapati support?
hawapati support.
Au huku Uswahilini kwa sababu
Kwa huyu sponsor, ina maana huyu sponsor yuko kwa ajili ya support ya
ya Azam tu,
yuko kwa ajili ya support ya J Msangi, kumsupport Msangi tu, hamna wengine.
ya J Msangi tu, akasema hapana. Ndio akaanza kufunguka kuwa unatakiwa uandike barua ndani ya miezi 3 huo ushapeleka maombi yako Azam, kwa sababu Azam ile ni kampuni.
Aha.
Umeona, ile ni kampuni ya mtu binafsi. Kwa hiyo unatakiwa upeleke barua, maombi, nao wakae cabinet wa kujadili kweli huyu anaweza upromota au analeta ujanja ujanja, kwa sababu mapromota wengine makanjanja ujue, wanaleta ukahaba wao ili mradi wapate hela, ili wawadhulumu mabondia wanaofanya kazi, kwa sababu hii ni kazi kama mtu mwingine anaofanya kazi, wanaotumia nguvu.
Ndio. Ndio. Wanafanya kazi, wanatumia nguvu kubwa, wanaumia.
Mimi sikufichi Dragon
Yeah.
Limo alishawahi kutapeliwa na hawa Fabian Limo yuko Marekani, alichenjiwa dola moja moja, alijiona yeye ana midola mingi, kumbe dola moja moja.
Fabian Limo ambaye yuko Marekani.
Hawa wa mapromota wajanja wajanja, sitaki kuwataja. Uuni wao ulianza muda mwingi, lakini sasa hivi tumepata udhamini mkubwa, kwa sababu kupata udhamini wa Azam, tumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu tunaonekana nchi nzima,
Sio nchi nzima, tunaonekana dunia nzima.
dunia nzima. Mimi nimefunga ungo wangu wa Azam hapa, nalipia 19,000 kwa sababu ya kuangalia mpira na ngumi tu. Sina kipindi kingine zaidi ya mpira, ngumi na Sultani, ndio ninayoipenda humu ndani. Basi mimi ni mpenzi sana wa Azam, lakini leo kusikia huyu bwana analeta mgogoro wake, hili sasa Azam wao wakasirike, waone ngumi kweli zimepitwa na wakati, kweli ngumi ni mgogoro na mgogoro wenyewe ndio huu unaanza. Mimi sikupenda kwa sababu Azam tumetoka nao mbali kuwashawishi ili waingie katika boxing ya kulipwa hapa nchini Tanzania.
Yeah.
Nilikuwa nasema au nazungumza, J Msangi itakiwa aende akaombe radhi kwenye kampuni ya Azam.
Yeah.
Awaombe radhi.
Kitu gani hasa cha yeye kwenda kuomba radhi na kosa gani hasa alilolifanya mpaka yeye aende kuomba radhi?
Mimi alichozungumza kuwa kuna pesa kama vile mkataba wao milioni 18.
Ndio.
Alichokuwa analalamika yeye milioni 18, kwa hiyo wao walimuingizia milioni 10, akahoji milioni 8 iko wapi? Umeona milioni 8 iko wapi? Kwa hiyo inaonekana milioni 8 kuna watu wamekula kula hapa kati. Sasa haiwezekani kwa sababu J Msangi ana kampuni na ile Azam ni kampuni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima kampuni iandike cheki, hawezi kugea hela keshi. Inaandikwa cheki, cheki ndio inaingizwa kwenye akaunti yako. Hakuna kampuni itayotoa hela keshi kupewe wewe keshi mkononi. Hakuna, kwa sababu yeye ni kampuni. J Msangi ana kampuni yake. Kwa hiyo na wale ni kampuni, Azam ni kampuni. Kwa hiyo Azam wamelipa cheki kwenye akaunti ya J Msangi. Sasa kusema maneno kama hayo, kitu kama hicho anatuvurugia sisi, ili Watanzania Azam TV wajiondoe katika mchezo wa ngumi, sisi tutapata wapi wadhamini tena? Kwa mtu mmoja tu huyu Mpale, huyu ni Mchaga Mpale ujue. Atuachie ngumi zetu. Yeye kwanza hajawahi kucheza ngumi, hajawahi kuwa na gym, hajui maumivu ya ngumi. Sisi tunaelewa maumivu ya ngumi kwa sababu tumecheza ngumi na tumefundisha ngumi. Mimi ni promoter, mimi ni mwalimu, mimi ni meneja.
Sawa sawa.
Mashali alikuwa anacheza hapa. Hakuna bondia asiyopita katika mikono yangu. Mimi ni mpigishaji padi mashuhuri. Najua ngumi inachezwa vipi, ngumi inauma vipi. Mimi nacheza sparring na mtu wowote hivi unavyoniona. Lakini yeye hajawahi kucheza.
Ndio.
Umeona? Lakini wote wadhamini tumewapatia tabu Kuwaomba. Tumetumia nguvu nyingi, tumetumia makelele mengi. Kama mimi unavyonijua, bando langu mimi limeisha, nagombana na mke wangu ndani mikelele tu kila siku kwenye kundi letu lile la TBBC.
Yeah.
Kila siku mimi napoteza buku 1200, 1500 kwa ajili ya kuweka bando, kuongea, kupiga makelele. Tangu enzi ya madaraka ya Mheshimiwa Mwakyembe mpaka leo mimi kazi kupiga makelele kutafuta wadhamini.
Ndio, ndio.
Haiwezekani kitu kama hichi leo. Mdhamini Azam amepatikana. Mtu mmoja kama huyu anatuletea uwayawani kutaka kuwakimbiza wadhamini wetu. Haiwezekani kitu kama hicho. Tunaomba wadhamini wasimsikilize J. Msangi.
Ndio, ndio.
Wakaze buti tena wamfungie asikanyage hata pale Azam wenyewe. Aondokane na mambo yake, akae huko huko. Sisi tunachotaka watusikilize sisi wa Tanzania, tunapenda burudani na tunalipa vingamuzi vyao na tunanunua vingamuzi vyao na tunalipa 19,000.
Yeah.
Sisi ndo tunaumia na sisi ndo tunaopenda michezo. Huyo J.
Sio 19,000 tu, kuna wengine tunalipa 28,000 keshi.
Msangi. Mimi kwa sababu hali yangu ngumu, sina kazi, sina nini, lakini nalipa 19,000 kwa sababu unapenda kipindi cha michezo tu.
Umeona kuona vyote. Yeah.
Yaani Sultani, Azam Sports 2, niangalie michezo basi. Yaani mimi ndo kipenzi changu ndo hicho.
Ndio, ndio.
Sasa huyu mtu mmoja J. Msangi asituvuruge.
Vizuri sana. Lakini asante sana Ngedere, nimekuelewa vizuri sana. Kusema kweli Msangi kama kweli anafanya, kusema kweli si sahihi.
Si sahihi akaombe radhi.
Na ni jambo ambalo kusema kweli litatukwaza sisi sote kiujumla.
Limetukwaza, sio limetukwaza kama mimi limenikwaza. J. Msangi anatuharibia wadhamini.
Na litatuletea athari kubwa sisi sote kiujumla, kutokana na kwamba level tulionayo sasa ni hatua kubwa sana, step kubwa sana.
Ni kubwa kubwa sana, kubwa
Tunafikiria kupiga step kubwa zaidi hapo, sio kushuka chini.
kubwa zaidi, sio kushuka.
Umeona maana? Kwa hiyo bakteria yote atakayeingia hapa kuleta hii akaharibu, bana
Lazima inakuwa anaturudisha nyuma, anatuharibia sana.
atuharibia sana. Sasa kitu kimoja nimeelewa sawa upande wa pili chokochoko kama hizo alizozileta kwa upande wa dhamini ambazo kusema kweli si sahihi na si nzuri.
Si sahihi.
Je, upande wa mabondia gharama alikuwa akiwalipa pesa kwa maslahi yao kama wanavyokubaliana katika mikataba na anatimiza? Kwa sababu mimi nasikia kipindi cha nyuma J. Msangi alikuwa ana tuhuma mbalimbali za kutowalipa mabondia. Nishazisikia hizo tuhuma za kipindi cha nyuma. Je, tuachane na hizo, yani
Hakuanza leo kwa sababu alimuita Marekani hapo, kumlipa ikawa ni mbinde. Alimlita Mchina kupigana na Dula Mbabe hapo, nao ilikuwa hivyo hivyo heka heka. Umeona bwana?
akuwalipa wote wale.
Yaani kitu anachotaka kulipa, ujue mtu anapokuja mpe hela yake.
Ndio, ndio.
Sio si ndio promoter bwana, umejiandaa, mpe hela yake. Lakini mtu anakaa hotelini, game imeisha, akashamaliza, akashapigwa, apewe hela yake aondoke. Lakini mtu anakaa siku tatu siku nne, hela bado, promoter unaanza kuhangaika kwenda kukopa huku na huku. Huo sio promoter, huo ni ukanjanja huo. Huo ni utapeli huo.
Ndio, ndio. So, lakini Ngedere, hiyo tunaizungumzia ni kweli, lakini ni ya wakati uliopita.
Huo ni wakati uliopita.
Sasa tunaenda wakati huu wa sasa. Huu wakati huu wa sasa, je, kuna ameshafanya kwa mabondia wetu hawa sasa, mikataba yao hii imeenda vizuri na wamecheza mechi nzuri, hakuna malalamiko ya mabondia kutopewa haki zao baada ya kufanya kazi?
Ujue kuna kitu kimoja. Mimi kwa sasa kiukweli kabisa mabondia watakubaliana na promota vizuri kabisa. Lakini bondia akishapigwa matokeo pale yamekuwa sio, bondia anaweza kugeuza kibao ili akuchefue we promoter. Huo mtindo huo upo. Upo kabisa. Lakini kiukweli kabisa J. Msangi kuhusu mabondia hawa wanapokubaliana, wanapopeana advance, mimi sikuwepo nala hata we mwenyewe haupo. Wanakuwepo wawili, Kwa sababu J Msangi alishakuja hapa, Shomari Kimbau alishakuja hapa, na kwa Shomari mwenyewe alishakuja kumsainisha Fadhili Majia kwangu kwenda Russia. J Msangi alishakuja pambano lile la Kinesi. Mabondia mimi nilikuwa namshawishi, tunapanga bwana tumpambanishe huyu na huyu, huyu na huyu. Na kweli tumepanga buti hapa ndani kwangu. Buti zikaenea, buti zilikuwa fresh. Aliniletea tiketi na nikawa nauza tiketi. Lakini kiukweli kabisa hii lililokuwepo mimi bado sikuwa na nani na kitu chochote. Ya, naomba tu serikali, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Yahaya Paul wakomae. Lakini na yeye J Msangi aende akaombe lazi Azam TV. Hilo mimi ndio ombi langu kubwa, ili atuachie ngumi zetu.
Asante sana.
Na kama kufungiwa basi afungiwe. Wadhamini wawe na msimamo, lakini watusikilize sisi wa Tanzania, tunapenda michezo, michezo ya ngumi kabisa.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Nashukuru kiongozi.
Bane, kazi kazi.
Mwenyezi Mungu awajaribu. Show show. Yaani hapa ni show show tu.
UKC Ya mlingoti chuma, bendera chuma, show show.
Tunasema mlongoti chuma, bendera chuma. Show show.
Kazi kazi. Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.